Kwa makini na matumizi ya tangawizi, hasa kwa mtu mwenye madonda ya tumbo. Ndugu mpendwa, nadhani kila mtu tangawizi anaifahamu na imekuwa ikitumiwa kila siku katika tiba mbalimbali na imekuwa ni msaada mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Kama tunavyofahamu kwamba tangawizi inatibu maradhi mbalimbali ndani ya mwili wa mwanadamu, sanjari na kutibu maradhi katika mwili na kutufanya kurejea katika hali ya kawaida kabisa na kuondokana matatizo mbalimbali ndani ya mwili. Lakini leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kutumia tangawizi hasa kwa mtu aliye na madonda ya tumbo au hata ambaye hana madonda ya tumbo, ili kuepukana maradhi ambayo yanaweza yakasumbua miili yetu ama afya zetu. Ndugu msikilizaji na ndugu mfuatiliaji wa MWANGA 1 TV, kama nilivyojaribu kuzungumza hapo awali kwamba kuwa makini na matumizi ya tangawizi au kuwa makini na utumiaji wa tangawizi. Wengi huitumia tangawizi katika matumizi mbalimbali. Huenda wanaitumia katika kinywaji cha kawaida ambacho kimezoeleka kutumika na watu wote kwa kila siku. Lakini usitumie tangawizi kama tumbo lako liko peku. Maana yake kwamba usitumie tangawizi kama haujapata chakula chochote au hujaweka kitu chochote ndani ya tumbo lako. Kwa sababu utakapotumia tangawizi kama haujapata chakula chochote, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata tatizo ndani ya mwili wako. Ndugu msikilizaji wangu, hii ni kwa sababu unapohitaji kutumia tangawizi unashauriwa kwanza uhakikishe kwanza umepata chakula. Huenda ni asubuhi, mchana au jioni. Ila kitu cha muhimu, hakikisha kwanza umepata chakula. Utakapokuwa umeweza kupata chakula, usiunganishe kwa hapo hapo. Subiria angalau takriban dakika 5 mpaka dakika 10. Kisha chukua tangawizi yako ambayo ni ya moto, yani umechemsha, imechemka vizuri, imeiva, ambayo ni ya moto, uweze kutumia. Usipende kutumia tangawizi ya baridi. Penda kutumia tangawizi ambayo ni ya moto, ambayo umechemsha ikachemka ikaiva, kisha unasubiria joto linashuka kiasi fulani, alafu chukua, anza kutumia tangawizi yako, nawe utakuwa salama. Utakapotumia kabla haujapata chochote, kuna uwezekano mkubwa wa kupata maradhi ndani ya mwili ikiwemo na madonda ya tumbo. Kwa hiyo ili uepukane na madonda ya tumbo na maradhi mengine, hakikisha kwanza kabisa kabla hujatumia tangawizi yako, uhakikishe umepata chakula kwanza, ndiyo kisha utumie tangawizi yako. Lakini sanjani na hapo, kuna watu ambao wamekuwa wakisumbuliwa na gesi. Wakipata chakula au wakila chakula fulani, matumbo yao yamekuwa yakiwasumbua. Gesi imekuwa ikiwasumbua mara kwa mara sana. Wakila chakula hiki gesi inasumbua. Kwa hiyo sasa hapa kwa kupitia tangawizi kuna uwezekano mkubwa sana ukaondoa tatizo hilo ambalo linakusumbua, hususa ni katika vyakula ambavyo unavila au vyakula ambavyo unaviandaa au kuvipika kwa ajili ya kuweza kujipatia mlo wako. Sasa cha kufanya, kwa mfano labda ni maharage. Chukua maharage yako, kisha baada ya kuyachambua vizuri na kuyasafisha vizuri, unayaweka jikoni au unaenda kuyapika. Pika. Utakapoona kwamba yamekaribia kuiva sasa, yani yamefikia hatua fulani kuelekea kuiva, chukua tangawizi yako, isafishe vizuri, ikibidi uimenye kabisa vizuri. Kata vipande vikubwa vikubwa, kisha viweke katika maharage hayo. Maharage hayo yaive pamoja na hiyo tangawizi. Baada ya hapo, ondoa vile vipande vya tangawizi baada ya maharage kuiva, kisha unaweza ukaunga maharage yako na ukatumia. Hii ni kwa sababu tangawizi inao uwezo mkubwa sana wa kuondoa gesi katika chakula chochote na kuondoa matatizo mengine ambayo labda yangeweza kukupata baada ya kutumia chakula. Kwa hiyo tangawizi inao uwezo mkubwa sana. Hata kama ni vyakula vingine, unaweza ukatumia njia hiyo kwa ajili ya kuondoa gesi, kwa sababu kuna watu ambao wakitumia leo hii maharage wanalalamika gesi inawasumbua.
Kwa hiyo ili uweze kuondoa tatizo hilo kwa njia nyepesi kabisa, tumia tangawizi kuondoa tatizo hilo. Tumia njia hiyo hiyo, japo kuna mboga zingine ambazo zinawahi kuiva kwa haraka. Maana yake kama inawahi kuiva kwa haraka, baada ya kuweka tu ikishaanza, ukiona kwamba imeanza kuchemuka, kwamba labda mboga inaweza ikatumia dakika 5, 7, 10 na kadhalika, inakuwa iko tayari. Cha kufanya sasa, itakapoanza kuchemuka ile mboga yako, chukua vile vipande vya tangawizi, tia mle katika mboga yako. Baada ya hapo, viache vive pamoja na mboga. Ikishaiva, unaweza ukaiondoa ile tangawizi, kisha unaunga mboga yako safi, unaenda kutumia kama kawaida kabisa. Kwa namna hiyo hautaweza kusumbuliwa na matatizo ya gesi. Usiache kutufuatilia, maana kipindi kijacho tutaenda kuzungumzia ni namna gani tangawizi inaweza ikatibu maradhi ndani ya mwili na inatibu maradhi ya aina gani na aina gani, na utakapotumia tangawizi utapata faida zipi. Hayo yote tutaonana katika kipindi kijacho. Kwa siku ya leo tulikuwa na somo hilo fupi tulilokuletea ili uweze kujifunza. Tutaonana katika kipindi kijacho.